Dhumuni la baraza hili na kongamano hili ni kuwaleta vijana pamoja tujadiliane kuhusu fikra zetu kama KEMAMBO. Tumejadiliana vitu vingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulipanga tuwe na watu kama 100 wakiwemo na wanafunzi wetu. Tunashukuru Mungu tumefika zaidi ya 90% ya matarajio yetu. Tulitamani tuwe na viongozi wa chama kata na viongozi wa serikali wote wamefika hapa, isipokuwa mwenyekiti wa kijiji amesema ana harambee kanisani, na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Mkeremi na Mlito waliotoa udhuru, lakini viongozi wengine wamefika kama ulivyoona. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya tusiojua, hasa wadogo zangu, ndio chombo kikuu cha utendaji ya chama ngazi ya wilaya. Taifa inaitwa kamati kuu. Wilayani pale mwenyekiti wa chama ndio mwenyekiti wa kamati ile, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kina mama wilaya, mwenyekiti wa wazazi, mkuu wa wilaya, wanakaa kwenye kikao kile. Kikao hao ni wajumbe wataji. Ni kikao kinachoamua hatima ya maendeleo ya chama chetu hapo. Wewe ni mjumbe, unatuwakilisha vijana. Nirejelea maneno ya Comrade Francis. Tengeneza hii jumuiya yako isiwe jumuiya ya kuombaomba. Tulifanya baraza mawili mwaka jana, Kerembe na Mlito. Huwezi amini, fedha za kuendeshea mabaraza yale nilizitoa mimi, katibu na wajumbe wa kamati ya serikali. Tunachangishana hela kupamba ukumbi. Na nikawaambia viongozi wangu matawi kwamba hatuwezi kuwa tunataka kufanya kongamano tunaanza kuwa kero kupiga simu sio kwa diwani pia kwa leo hii diwani anakuja hapa anakoswa na vilivyofanyika, anatuachia mchango wenye heshima kuliko tukaenda kuomba tumejificha, tumepewa kreti mbili ya soda, mara sisi tumepewa nini. Hiyo ndio kitu ambacho tulikiweka spirit kwa vijana. Mabaraza yetu yote, vikao vyetu vyote vinaendeshwa na nguvu ya vijana hao unaowaona. Tunao mabinti wetu hawa. Hii ni shina bado vijana tawi rasmi. Wako watu zaidi ya 240 na wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Rai yangu kwako, hebu ichukue hii iende ofisini kwako kama kipaumbele namba moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa ni alama kubwa kwako na kwenye uongozi wako. Sisi tunashukuru sana ujio wako, tunaomba tusaidie hivyo, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wasaidie vijana hao kuwaliki kwenye fursa mbalimbali. Ulipokuja hapa mwenyekiti diwani amekwambia wewe ni mzaliwa hapa, japokuwa ni Tarime, lakini asili yako wewe ni hapo, ukoo wako uko hapa. Sana kwa mara nyingine na washukuru wajumbe wote. Naomba nitoe shukrani zangu kwenye makundi yafuatayo. Kwanza, mabinti zetu wadogo zangu wa Ingo Sekondari, niwashukuru sana. Tulikuwa na kikao jana jioni na viongozi wenu hapa, nilisema kwamba kama kuna kitu ambacho jumuiya ya Umoja Vijana tumeapa kukilinda kama mboni ya jicho ni uwepo wenu nyinyi hapa, uwepo wenu ndani ya system, wala hamtawahi kutwezwa wala kudharaulika. Na ndio maana tukasema tulitamani tuwape t-shirt mabinti 200, hatukuwa na funguo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokifanya tuliwapa t-shirt 20 na huyu binti aliyesema simama uje uone. T-shirt ambayo imeandikwa chagua nani, sijui nani, ni tano kwa nani, imeandikwa UVCCM KEMAMBO. Na lengo letu ni kuhakikisha mabinti zetu hawa tunawapa vitu na hivyo. Akitoka hapa lazima kuna mtu atajifunza KEMAMBO hiyo iko wapi. Nadhani hiyo ndio ilikuwa wazo letu. Kwa hiyo tunashukuru sana binti wa Ingo chini ya Mwalimu Manyang'ao, tuendelee kushirikiana. Jana nilisema na leo narudia, tutasema tukiwa tumejificha ndani, tutasema tukiwa hadharani. Ushindi wa CCM Kiwanja mwaka uliopita, mabinti hawa wana zaidi ya 60%. Zilikuwa kura 300 za uhakika. Kwenye kura 500 aliyoshinda mwenyekiti wa kitongoji, tunatumai gani kwamba zilikuwa 300 za mabinti? Kwenye kura za chia nyingi za kijiji walikuwa kwa mabinti, kwa sababu wao kwanza ni wasomi, hamna kweli gani sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani za kipekee ziwaendee wadau wa maendeleo. Tulipotoa posta ambayo na wewe pia uliposti WhatsApp, nikushukuru sana kwa hiyo ya mwaliko wa baraza hili. Tulipokea simu ya mdau wa maendeleo, na sitakuwa Sita kumtaja ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Eliakim Chacha Maswi. Pigieni makofi. Alishawahi kuwa mkurugenzi mkuu wa manunuzi, katibu mkuu Wizara ya Nishati, kamishna wa TRA na kadhalika. Alipoona tuna kongamano letu hilo, kwanza alinipigia mimi simu. Tulishukuru sana kama kamati ya utekelezaji. Jana tulikuwa tumekaa na katibu, tulishukuru sana. Na mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Kemambo, kwa niaba ya kamati ya utekelezaji na baraza, tunamshukuru mdau wa maendeleo Eliakim Chacha Maswi, na tunamuomba, mimi nimuomba akiwa na likizo amekuja asishie na konga magoto, afike azungumze na nyinyi. Lengo letu ni kuleta watu wa kutusaidia. Mimi siogopi kusema.
Nikupongeza sana kwa jambo kubwa ambalo umelifanya katika kata hii ya Kemambo, na nikupe shilingi yangu kwamba moja kati ya vijana katika jumuiya yangu mnaofanya vizuri, pengine unaweza ukawa katika top 10. Ndugu zangu, vijana ndio jeuri ya chama, vijana ndio bongo kaa ya maarifa na injini katika chama chetu. Hivi kweli jeuri ya vijana ni nini? Musa anaulizwa na Mungu, Musa una nini? Musa anasema mimi na fimbo. Nyinyi vijana na nini? Hivi kweli jeuri ya vijana ni nini? Jeuri ya vijana ni muda. Jeuri ya vijana ni nguvu. Ndugu mwenyekiti, wakati unazungumza hapa, kuna jambo moja hapa nikakumbuka, nikasema sitaweza kuondoka bila kulitaja. Wakati nchi ya Ugiriki ilipokuwa inapitia dhoruba mbalimbali za kisiasa, walitengeneza utamaduni wa kuwapongeza wanajeshi na majenerali wao ambao ni wapambanaji katika taifa lao. Walijenga utamaduni wa kupongezana, lakini utamaduni huo ulikuwa na tofauti kidogo, kwamba yule jenerali wa jeshi ambaye kwa wakati huo alipata fursa ya kupongezwa, walikuwa wanamwandalia mtu mmoja ambaye hakuwa mwenye hadhi sana wala hakuwa mwenye level ya juu, ambaye walikuwa wanamtoa miongoni mwa wafanyakazi wale wa ndani kwa ajili ya kuja kuwavisha mataji majenerali kwa wakati huo walipotaka kuwapongeza. Na mtu huyo kwa Kigiriki walikuwa wanamuita Origa. Kazi ya Origa ilikuwa ni kumvisha taji jenerali wa Kigiriki na kumpongeza kwa wakati huo. Lakini kabla ya kumvisha taji, kuna maneno yule Origa alikuwa akimwambia jenerali yule wakati anamvisha taji. Maneno hayo yalikuwa ni maneno ya Kigiriki ambayo kwa Kigiriki yanatamka kwamba memento homo. Yaani kwa Kiingereza tunasema kwamba remember we are just human being. Kwa Waswahili wenzangu tunasema sisi ni binadamu. Ndugu mwenyekiti wa vijana, nimeamua kusema jambo hili kwa sababu pamoja na vyeo tulivyo navyo, pamoja na maarifa tulio nao, pamoja na elimu tulizo nazo, lakini tukumbuke ndugu vijana kwamba sisi pamoja na yote bado sisi ni wanadamu. Hivyo unyenyekevu, upendo kwetu sisi lazima uendelee, maana Waswahili wanasema jitihada hazizidi kuta za Mwenyezi Mungu. Ndugu mwenyekiti,
Amesema la msingi sana. Vyama vingi wala nchi yetu hakuvihitaji. Mwaka 92 wakati vinaanzishwa vile vyama, hata Tanzania kuhitaji vyama vingi. Iliteuliwa kamati ikazunguka inakusanya maoni. Walipokuja na ile conclusion ya maoni, 80% ya Tanzania hawakutaka vyama vingi.
Asilimia 20 wakasema ngoja tulijaribu. Lakini kwa sababu dunia ilikuwa imeshafika hapo, upande wa pili umeanguka, Rashi imeanguka na watu wake, ilikuwa hamna namna. Julius Nyerere baba wa taifa hili alikuwepo, akasema bana, licha ya kwamba 20 ndio wanaohitaji, 80 hatutaki, twende kwa 20. Lakini kiongozi mzuri yoyote atatoka ndani ya CCM. Ndio kauli ya baba wa taifa.
Kuna hoja kwamba nchi hii haikuwa na rami.
Kwa hiyo sisi viongozi tumejitahidi sana sana kukiongoza chama, ndio maana mmekikuta nyewe, na tunajitahidi sana kusimama kwenye milengo hiyo ya Francis Mwita, licha ya kwamba Francis kuna misukosuko kukaa kwenye ile eneo. Ukikaa hapo Godfrey anajua, ukikaa hapo kuna misukosuko, ujiandae kukutana nayo. Kuna misukosuko kweli kweli ukiwa mhadhina, lakini ukiwa bepari hauna shida, kwa sababu bepari mnagawana tu kilichopo. Bepari wala hamna shida. Vijana, jiepusheni na rushwa ya aibu, kuanzia kwa watoto wangu wanafunzi mpaka kwenu viongozi wa jumuiya. Hebu acha kujidhalilisha, acha rushwa, acha kutembea na migongoni umebandika majina ya watu. Wewe kijana una miaka 20 unatembea na jina limeandikwa Rashidi mgongoni, kwani wewe una jina lako? Sio jina lako kwenye t-shirt yako, sare yako ya tembea na nembo ya CCM. Mimi hapa mnaona nimeandika nini jina? Jina langu hili Rashidi Kisiri Kamama. Hapo upande wa CCM. Hata nitembea mgongoni imeandikwa chagua Arafati, chagua Godi, chagua sinapeleka wapi? Alafu mashine tembea labda au kwani kaishome. Tengenezeni fikra, tuonyesheni mawazo. Hata kama mtu anakusaidia, asikusaidie msaada wa aibu, akupe t-shirt ya CCM uvae kama huna uwezo wa kununua sasa. Akupe t-shirt ya Chama cha Mapinduzi uvae.
Imetoka nasi huko na katika nchi ambayo ni salama na amani na utulivu. Nchi zingine sasa hivi hakukaliki, hakukaliki. Leo kila mnaangalia TV, kila ukiangalia hivi unaona kina mama wanakimbia na watoto, wazazi wanakufa hivyo. Hizo ni nchi kama Tanzania. Na kilichofanyika huko baadaye ni chokochoko zilianza kwa mtu mmoja kwenye kutafuta madaraka, mwisho wake wakaingia vitani. Sasa sisi ambao ninyi ndio vijana, damu inachemka, mnaweza kutumika vibaya mkihisi kwamba kuna jambo hili limetokea baya, mkashinikizwa, mkatengenezwa, matokeo yake tukaingia kwenye mgogoro. Tukiingia kwenye mgogoro wa nchi hii, wewe mwenyewe utapata shida, mama yako atapata shida, kwa sababu sasa wewe unajifikiria mwenyewe. Mama atapata shida, baba atapata shida, na wadogo zako watapata shida. Wewe utakuwa front, inawezekana ukafa au ukaua mtu, utakuwa front. Lakini wapo wazazi wako nyumbani, wapo wadogo zako wako nyumbani. Kwa lazima tukubaliane kwamba amani na utulivu ndilo jambo jema katika nchi yoyote ile. Na hivi vitu vyote vimefanywa na Chama cha Mapinduzi. Wote hapa tu, hata uchaguzi ukifanyika hapa jirani Kenya hapa, unasikia watu wanakufa hivi, watu wanakufa sio kawaida. Uchaguzi tu ukishapita hivi watu wanaondoka. Sasa hakuna sababu kama kuna mtu anakusudia, anafikiri kufanya mageuzi ya aina yoyote yale, sio kwa kutufanya sisi tuandamane kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Nchi hii vitu vingi sana vimefanyika.
Tumefanya kazi zaidi ya miaka 10. Tumefanya kazi kwa ushirikiano na upendo, lakini haya yote mnayoyaona ni matunda yetu tukiongozwa na mwenyekiti Bugumba. Alikuwa mwenyekiti, tukaanzisha hii shule. Wakati huo mimi ni diwani viti maalum. Lakini niwaambie hapa Nyamongo kulikuwa na shule moja, shule ya Nyamongo. Sekondari haikuwepo Nyamongo. Sekondari ilikuwepo Nyalelo, kama mnakumbuka. Nyalelo ndiko kulikuwa na sekondari moja tu. Lakini baadaye Wanyamongo wakapata uchungu, tukaanzisha shule ya sekondari Nyamongo, vijiji vyote kuanzia Mrito, Matongo, wote tumejenga pale. Lakini Sasa tumejengea watu wa Nyangoto, kila kijiji kikaanza kuwiwa, tukaanzisha hapa. Ilitakiwa tuende tukajenge Kemambo, lakini watu wa Kewanja, wananchi wenyewe walikataa, walisema hatuendi Kilindi. Tumejenga ile, tumeiacha, sasa tunajenga Kewanja.
Tusiende mbali, tuangalia Kongo. Kuna Kongo ina madini ya kila aina, lakini kwa vile hakuna amani, vita mpaka leo hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tusidanganyane, Chama cha Mapinduzi kimeweza kuleta amani ndani ya nchi hii mpaka hivi leo. Kwa hiyo inabidi kwa kweli tujivunie Chama cha Mapinduzi. Na pamoja na hayo yote, mambo ambayo yamekwisha, yani mafanikio ambayo yamekwisha patikana, wengi wamekwisha zungumza, ni mengi mno, ni mengi mno. Mfano, baada ya kumaliza shule mimi nikapewa nafasi nikawa ni mwalimu.